Bismillah, mashallah, wapenzi wangu, marafiki zangu, ndugu zangu, leo ni Jumapili, ni busara na hekima kumkumbuka Mungu wetu. Wenzetu Waislamu wamemkumbuka siku ya Ijumaa ya Rabbi. Kwa yaliyojiri siku ya jana, jamani, inasemekana Anko T na Juma Lokole, ndugu wa bibi harusi mtarajiwa Juma Lokole na Anko T, unaambiwa walikuwa wanapishana kama magari ya mkaa, trip moja inashusha, trip moja garage. Unaambiwa hakuna salamu, hakuna nini. Ukiniuliza tatizo, mi mtoto wa Jese sijui. Ukiniuliza kwa nini hawasemeshani, mtoto wa mama Mushi sijui. Anko T huyu hapa hewani. Jamani, nikiwaambia hawa watu hawasemeshani mnielewe.
No,
Anko T,
yale mambo
mambo safi, mzima kipenzi chetu jamani.
mzima naambia.
Poa. Anko T, tunapenda mawigi yako, quality yake. Mimi naitwa Dada Maimartha wa Mai TV.
Naongea nani? Sio Damai.
Damai. Anko T, mawigi yako mazuri sana.
Eh, karibu sana Damai.
Asante mdogo wangu, niliona amevaa official nai, yani nilivyorigusa zuri, quality nzuri, yani kwa kweli Anko T umejua kutusimamia wadada.
Sana, inshallah.
Sasa samahani, kabla tujaanza mambo mengine, sasa pale kwa bei ya chini kabisa wigs zako nije na shilingi ngapi?
Milioni 1. Milioni 1.
Wow, milioni 1 naiweza. Linakuwa refu au linakuwa fupi fupi?
Hiyo ni bob wigi fupi, inchi 8 kwa inchi 10.
Anko T utatuua.
Mm.
Ila quality ya wigs zako ni nzuri sana. Hongera Anko T. Siku moja na mimi nitakutembelea nikuungishe.
Asante sana Damai Martha.
Asante kipenzi changu. Jamani, tukakuona jana kwa Paula na Mario. Umevaa umependeza na kipochi chako. Yaani kila siku umekuwa ukivaa unapendeza. Mbunifu wako nani?
Na tunakuwa tunashirikiana mimi na stylist wangu kujua nini navaa na inapenda naenda wapi.
Unakuwa unashirikiana na nani?
So stylist yangu
Oh, ni nani stylist wako?
no, anaitwa Roy Demich.
Roy. Roy siku hizi kawa stylist. Roy anaweza basi.
Ni stylist muda mrefu mbona.
Alikuwaga wa Irene Uwoya eh?
Eh,
Anaweza mwenzangu. Mpe shoutouts zake.
mm, mm,
Sasa Anko T, jana kamera zetu za Mai TV zikakunasa mnapishana we na Juma Lokole kama magari ya mkaa.
mm.
Trip moja inashusha, trip moja gereji. Kwani kwa nini hamuongeleshani?
Mbona tumeongea jamani, mimi na Juma tumesalimiana vizuri tu,
Mmesalimiana gizani?
tumesalimiana. Alikuja kwenye mimi nilikuwa nimekaa meza moja na Nandy, alikuja tukasalimiana tukaongea vizuri tu.
Sasa tatizo lilikuwa nini mpaka kipindi huko Nigeria akakufuata akakwambia bwana hujapendeza? Wewe unadhani ile ilikuwa ni personal interest au ilikuwa ni maoni ya ukweli?
Eh, mai jamani, kila mtu tulipokuwa Nigeria, kila mtu alikuwa na uwezo wa kuongea kitu kwa yeye mwenyewe alivyokiona, na mimi pia sikuwa nimelalamika. Nani aliniambia kwa nini si kwenye tradition wedding nilivaa hivi nilivaa vile. Nilichokuwa nimewaambia watu, inavyotokea issue kama ile inakusanyisha mataifa mawili, na wewe ukiwa kama Mtanzania Unatakiwa uwasupport Watanzania wenzako. Hiyo ndio mimi niliongelea, sikuongelea kwangu mimi, kwa sababu mimi nilishavaa. Kwa hiyo kuvaa kwangu, ikiwa hamna mtu yoyote alotoa hata mia yake, wewe unapokuja kuleta opinion zako ni za kwako, yani zinakusaidia wewe. Me, I don't give a damn. Ila tu niliongelea kwa upana. Kule tulienda Watanzania wengi, na tulivyoenda kule hakukuwa anaitika mtu, yani hakukuwa anaitika mtu kwa jina moja.
Ndio.
Sijui hakukuwa anaitwa Diamond, hakuwa anaitwa Jux, hakukuwa anaitwa nani, watu wote walikuwa wanaitwa Watanzania.
Ndio. Watanzania.
Hata ukumbini tulikuwa tukinyanyua, tunaambiwa Watanzania, tunanyanyua mikono, sio, naelewa. Kwa hiyo na nilichojifunza kipindi niko Nigeria, nilikuwa naona watu wakiwa wana, yani blogs za Nigeria ni wanasapoti sana watu wao.
Watu wao.
Hadi ile siku kuna watu tulikuwa nao ukumbini wa Nigeria hawakupendeza kabisa, lakini sikuona hata blogs moja ya Kinigeria ikiwa imewaposti inasema huyu si kavaa hivi, walikuwa wanawaweka mbele wale waliopendeza, wakikaa blogs, yani karibia sio, yani ni zote. Kwa hiyo nikawa nikasema tunapofikia issue kama ile, ili mkuwe na nyinyi blogs za Tanzania, you guys mnatakiwa msupport vitu vyenu, kwa sababu hamkui kwenye soko hilo kwa vile inavyohitajika, kwa sababu ya kuelekeza chuki na roho mbaya ya ubinafsi tu wa vitu, which is not good.
Sasa
Wewe Mai ufanye kazi vizuri labda na Zuchu au na Nandy, lakini when it come Nandy ana perform London, msupport Nandy kwanza.
Yeah, of course.
Nandy akirudi Dar es Salaam, mtaendelea na majukumu yenu, uongei na Zuchu.
Yeah.
Zuchu anafanya show Marekani, msupport kwanza kwa kulinda tu ile, mimi huyu ni Mtanzania mwenzangu, na mimi nina sehemu nikimpost huyu italeta chachu ya kitu fulani. Zuchu anaporudi Tanzania, endelea na majukumu yenu. Sasa sisi tunashika roho mbaya mpaka nchi za watu. Ndio hicho mimi nilichoongelea. Sisi kuongea tulikuwa na ubaya naye.
Sasa Anko T, kwao ndo umeamua kumsema Juma hadharani, kwa sababu ukiangalia Mai TV iliwasapoti wengi ili kupeperusha bendera ya nchi. Aliyeposti kwamba huyu anachekesha, huyu hajapendeza, huyu hivi, jamani, alikuwa ni Juma Lokole. Kwa unataka kumwambiaje kwa mara nyingine Juma kipindi hiki?
Mimi nilichoongea Juma kwanza asikuja ku nini akasema akaja kuhusu sijui ya Anko T. Nilisema peji siku zile zote zilizokuwa zinaongea Diamond zilikuwa ni nyingi sana kama ulikuwa unaona.
Wewe Anko T ndo ukaamua kupiga mihayo wakati wa kuongelea jambo hili kweli? Ukaamua kabisa.
Umetoka kuamka, umenipigia simu, umetoka kuamka.
Wewe Anko T ukaamua kupiga mihayo kabisa, umetoka kuamka.
Umetoka kuamka kabisa. Simu yako ndo niko kitandani hapa.
Kwa hiyo Juma alishindwa kuzungumza na wewe mengine yote, akakusalimia wakati upo na Nandy. Anko T. Haudhani?
Tumesalimiana vizuri, huwezi kuamini. Mimi nilivyo, mimi nikiongea kitu nimeongea tu. Si yani ni ngumu sana kwangu mimi kuweka chuki kwa sababu nina vitu vingi sana vya kufanya damani. Kurudi chuki kwenye moyo wangu, yani nitakuwa napoteza tu muda.
Wow.
Nina vitu vingi sana vya kufanya.
Wow.
Kwa hiyo kumchukia Juma no, sijamchukia na sikuongelea apart from mimi na Juma tunajuana, sikuongelea in a way kwa eti mimi nina chuki binafsi na Juma. Mimi niliongelea general. Watu wengi sana siku walikuwa wanatukana Watanzania wenzao. Kama umesikiliza vizuri, niliongelea watu wote. Jamani, napofikia issue ya hivi tusapotiane. Wewe mtu unaona kabisa sijui nini na nini, kama ungogopa unaweza wewe ungekuja Nigeria, ndio vitu nilikuwa naongelea. Kwa sababu kuja Nigeria haikuwa hauwezi kwenda kwa 200 300, ilikuwa inakuhitaji uwe na hela,
Okay. Sasa Juma si alilalamika?
na ni ukweli.
Juma alilalamika akasema kuna mtu kambania, wanasema yeye asiende kwa sababu this and this and that. Hukuhisi kwamba Juma labda ameonewa eti?
Aliganiwa asiende, hiyo sijui na huyo mtu atakuwa na personal issues zao.
Au wewe unadhani hakuwa na hela? Maana Anko T unajua mengi. DSTV kampuni kubwa.
Na amani nipunguzie mambo nipunguzie kabisa mambo.
Be. DSTV kampuni kubwa Anko T. Anko T, chochote ambacho unaweza ukamwambia Nandy, chochote ambacho unaweza ukamwambia Zuchu. Tukimwangalia Zuchu ana changamoto nyingi.
Hizi changamoto wewe unazisikia au wanamsingizia?
Changamoto gani?
He? Wewe Zuchu alipigwa mpaka vibao na mama Dangote. Zuchu haelewani na mama Dangote. Na ukijua mama Dangote ni mama wa boyfriend wake Nasibu. Zuchu ilikuwa atolewe posa. Nasibu akarudishwa na mama yake, akaambiwa kwa Zuchu hapana, tafuta mwanamke mwingine. Hizi ni changamoto Anko T. Au kimjini mjini, it's not a big deal.
Mm.
Eti.
Mm. Sasa
Niambie. Pole.
Zuchu kama anapitia
Pole, najua mteja wako, pole.
kwa nini unanipa pole?
Na mimi nilijipa pole. Kwa sababu
Pole na dada. Sasa ngoja nikunanilie. Zuchu kama ata, I mean, umesema kama anapitia changamoto.
Unataka uniunganishe kwa simu na Zuchu? Niunganishe.
Hapana, sitaki kuunganisha.
Nitafurahi.
Naongea mimi huko niko nasema na message.
Okay.
Hivi Zuchu kama atakuwa anapitia changamoto, yeye sio binadamu wa kwanza. Mimi ninachomshauri kama kweli anapitia hizo changamoto, which mimi naona she is very okay. Nipo naye almost kwenye kila siku lazima niwe naye. Yaani unapomuona yuko nyumbani, nipo naye. Kama sijamuona jioni nitamuona mchana. Tunaongea vitu vingi. Changamoto zote. Because the end of the day yeye na Nasibu wakiwa wamekaa wanaongea wanaelewana, hicho kinachoeleweshao yeye inamtosha. Kama si agombani, amegombana si na umesema nani
Na mama mkwe.
mama yake sijui. Mungu awagaie taafifu waje wapatane.
Amina ya Rabbi.
Kama hawajagombana nao pia tunapenda. Kwa hiyo it's all about ni maisha na vitu vingi. Yule anamdate mwanaume tajiri bilionea, mwanaume wake ana jina, mwanaume wake pia ana ndugu zake. Kwa hiyo na hao wote unapoongelea huyo mama, huyo mwanamke, huyo sijui nani, hao wote ni wanawake na kila mtu ana interest yake. Yaani the end of the day utabakia mama ni mwanamke, Zuchu ni mwanamke. Kwa hiyo lazima hivyo vitu ni lazima vinatokea. Hata wewe labda umegombana mkwe wako, sema tu haijulikani kwa sababu labda sio maarufu mkwe. Mama Dangote maarufu, Diamond maarufu, Zuchu maarufu. Kwa wao kupitia hiyo circumstance ni moja kati ya maisha, na hakuna hata mtoto ataichukulia kama ni kitu kikubwa sana, ni kwa sababu tu anafuatiliziwa basi.
Okay.
Ndio hivyo Damasi.
Anaitwa Anko T. Anko T mtu hatari, ukimpa kichwa chako lazima utoke umependeza, ukimpa sura yako lazima utoke umeglow. Nakupenda sana Anko T, si unajua jamani eh?
Najua Damasi, mimi nakupenda pia.
Haya, asante, kila la heri, tutakuja kukungisha.
Haya, karibu sana.
Asante, Jumapili njema. Asante mtazamaji wa Mai TV, anaitwa Anko T, muuza mawigi ya luxury namba 1 nchini Tanzania. Kupitia Mai TV leo tumezungumza naye, na ukiingia akaunti yetu ya YouTube Mai.